Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameandika ujumbe ambao akamjumlisha na shemeji yake wa zamani ambaye alikuwa ni Zari the Boss Lady bana. Ujumbe huo bana tumeona tunukuu na tukusogezee wewe mwanafamilia wa Safi Online ili na wewe tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz Yuda aka Yuda, amezungumza ujumbe ambao ulikuwa ameandika, ujumbe ambao unasema kwamba wabongo wanapenda umbea kuliko biashara. Wabongo wanapenda umbea kuliko biashara. Ni kweli wabongo mnapenda umbea kuliko biashara, lakini akaendelea cha ndo maana Zari the Boss Lady anawachamba lo, akaweka alama za kushangaa. Ndo maana Zari the Boss Lady anawachamba ro, akaweka alama za mshangao bana. Lakini watu wakuja wakasema sasa biashara zenyewe tunazo basi. Biashara zenyewe basi tunazo. Watu walikuja kaanza kushusha komenti zao moja baada ya mwingine bana, biashara zenyewe tunazo basi dada. Kama ni biashara ni wewe, lakini sisi bana ndo maisha yetu. Ndo maana Zari the Boss Lady anawachamba. Lakini huyu hapa alikuja akasema translate for English. Translate for English. For me in English, eh? Translate for me in English bana. Unaona bana, huyu alisema ya kwamba sasa Zari ndo nani na yeye, sasa Zari ndo nani na yeye ni nani? Lakini huyu hapa alikuja akasema biashara kubwa niliyoipata ni umbea. Biashara kubwa kuliko zote. Huyu hapa mdada Muhammad, huyu sio mdada, ni Muhammad Kasim. Biashara kubwa aliyoipata ni umbea. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji ya fire. Haya, wewe nyie wenye hela na matumizi yenu yana uhalisia na mnavyoishi au kwenye mitandao tu? Nyie mwenye pesa na matumizi yenu yana uhalisia mnavyoishi au ni kwenye mitandao tu? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila anazeeka huyu dada nyie. Ila anazeeka huyu dada nyie bana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kama yeye hapo kwani sio mbongo asitushone bana. Kwani yeye hapo sio mbongo asitushone bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema sisi huku South Africa tujui Kiswahili, hebu tutafasirie tafadhali. Sisi huku South Africa tujui Kiswahili, hebu tutafasirie tafadhali. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukipenda yeye inatosha, sio lazima utupende wote. Ukipenda yeye inatosha, sio lazima utupende sote bana. Ndo hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, leo umemtamka Zari the Boss Lady, kweli wewe ni Yuda. Da, leo umemtamka Zari the Boss Lady, kweli wewe ni Yuda. That is why. That is why umaskini hauwaishi cause no work. That is why umaskini hauwaishi cause no work. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza, hiyo ndio biashara isiyokuwa na faida wala mtaji. Hiyo ndio biashara isiyokuwa na faida wala mtaji. Haina faida wala haina mtaji. Umbea ni biashara isiyokuwa na faida wala mtaji. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba bila sisi kupenda umbea wangekuwa wametrendi kwanza, watupe tuzo. Bila sisi kupenda umbea, je, mngekuwa mna trendi? Mwape tuzo bana Lisa huyu. Lakini huyu hapa alikuja kwamba kwa hiyo na wewe unatuchamba. Kwa hiyo na wewe unatuchamba kama anavyotuchamba Zari is a boss lady. Unatuchamba. Esma unatuchamba na wewe, tumeuliza bana, wadau wanauliza umetuchamba. Lakini huyu hapa hatuna kweli, ndo maana umbea unaupenda. Hatuna kweli, ndo maana umbea unaupenda. Lakini huyu hapa ukweli mtupu, biashara tunazo sana, sema huwa tunakosa wateja. Biashara tunazo sana, sema huwa tunakosa Teja bana, umbea na kazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema umbea na kazi, usikubali kuacha umbea kisa kazi tu. Umbea na kazi, usikubali kuacha umbea kisa kazi. Lakini huyu hapa umbea na uongo umeanzia kwenu, wacha tuendelee. Umbea na uongo umeanzia kwao, kwa kina Esma Platnumz, umbea ndio umeanzia kwao, mlangoni kwao. Wanasema ukimkanya mtoto, ukitaka kumkanya mtoto wa jirani yako, basi angalia wa kwako, je, hana hizo tabia unazoenda kumkanya mtoto wa jirani yako? Kama anazo, basi anzia mtoto wako, afuzeni baadaye ndo uende kwa jirani yako. Umbea na umeanzia kwenu na uongo. Lakini huyu hapa akasema na hiyo ndo biashara yenyewe sasa, na hiyo ndo biashara yenyewe bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba unatuchamba na wewe pia, au wewe sio mbongo? Unatuchamba na wewe pia, au wewe sio mbongo? Tuambie kama ni Msauzi au Mkenya au Mrwanda, tujue. Kama hatuna mtaji tupende nini? Na umbea ni bure. Kama hatuna mtaji tupende nini? Na umbea ni bure kabisa. Unaona bana, ayo maneno kamwambie last fala wake. Ayo maneno kamwambie last fala wake. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba sasa kama hatuna biashara tufanye nini? Sasa kama hatuna biashara tufanye nini? Usiochokonoa mambo, usichokonoe mambo. Ya tatu biashara tufanye nini? Lakini huyo ZARI mnayemtukuza kama sio umbea wetu angeishia huko huko Uganda. Kama sio umbea wetu angeishia huko huko Uganda. Kujulikana msimu. Ndo maana siku hizi Watanzania wamemkamushia akija no attention, ndo maana ana hasira. Watanzania wamemkaushia ZARI the Boss Lady, akija bana hakuna attention yoyote, ndo maana ana hasira kubwa sana. Sasa biashara yenyewe ndo ya umbea. Sasa biashara yenyewe hiyo si ndo ya umbea bana? Biashara yenyewe ndo hiyo. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, je, kweli wabongo wanapenda umbea kuliko kazi? Na kama je hawana kazi, hawana mitaji, wafanye nini ili waache umbea? Weka komenti yako hapo chini kama dada yetu Esma Platnumz bana ameamua kuwachamba wabongo mnapenda umbea, kutuchamba wabongo tunapenda umbea kuliko kazi. Weka komenti yako. Lakini wadau na wenyewe waliweka komenti zao kama ulivyosikia moja baada ya mwingine hapo, wakimchamba na kumsodoa dada yetu. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.